Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Owino. I am an executive in the DCP party. Members of the press, thank you so much kwa kutusikiza na kukuja hapa ili tuweze kuzungumza na wananchi so that the Kenyans can understand who Ruto is. Mr. President, it is very unfortunate that you are accusing my party leader to be a murderer. I want to remind you that in 2007, I was in Eldoret. Mr. President, for me to remind you of who I am, I am married to the last born daughter of Bishop Mark, John Mark Kamau. John Mark Kamau is the retired bishop of KAG, Eldoret. KAG is the church where you went and burnt kids, women and families 2007. Hiyo kitu tunakumbuka kama kitendo ambayo imetendeka leo asubuhi. Ulichoma watu kwa kanisa 2007. Nani hajui?
Kila mtu anajua.
You are a perpetrator of the post-election violence ambayo tuliwitness 2007. Rigathi Gachagua hajaichomea mtu kwa kanisa. Church is among the top institutions whereby we can find peace at a time of solace. You went ahead and burnt kids, women, men and their families in church. So tunashangaa sana kama unakuja kusema hapa kwamba Rigathi Gachagua ni muuaji. Na vile SG wangu amesema, saa hizi tunagundua Rigathi Gachagua ni muuaji. Alipokuwa anakusaidia kupata kura ya Mount Kenya around, was it 4 million? 4 million votes that you got from Mount Kenya, courtesy of Rigathi Gachagua. Hiyo wakati haukujua Rigathi Gachagua ni muuaji. Mr. President, stop hypocrisy. Kenyans know who you are. Na tunasema one term.
One term.
Wakati yako imefika. Vile SG wangu anasemanga mene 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 tekel Peresh.
Tekel Peresh. Peresh.
Wakati yako imefika, hata hatutaki ufanye kitu. Hata hizo manyumba hatutaki umalize ama nini. Fanya kenye unafanya, kama kuna kitu ya kuiba wewe iba. Tarehe 8, the second Tuesday of August 2027, we have a date with you and we are going to stamp the one term agenda on that day. Thank you so much.